Amen. Kama unayo furaha, punga mkono juu vizuri. Mpe Yesu makofi makubwa sana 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 sana. Jioni ya leo nataka tuwe na ujumbe mfupi na lengo ni kuombeana sisi. Sema amen. Tunataka kila mmoja Mungu amsaidie avuke 2024 kuingia 2025. Mpe Bwana makofi makubwa sana. Tusiache mtu njiani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaweza kukaa pale ulipo, alafu tusome katika kile kitabu cha Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo, tunakwenda kusoma Injili ya Mathayo pale, alafu nitafanya maombi. Sema amen. Katika kitabu cha Injili ya Mathayo ule mlango wa 4 mstari wa kwanza, tunasoma Biblia inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, kwa mara nyingine tena jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za fahari yake, ya fahari za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani. Hebu wote tuseme, nenda zako shetani. Naona kama mnamkaribisha vile. Hebu sema, nenda zako shetani. Angalia kulia na kushoto, ukiona mtu asemi shetani ni babu yake. Sema, nenda zako shetani. Angalia kulia na kushoto, ukiona mtu asemi shetani ni mamake mdogo. Sema, nenda zako shetani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu akamwambia, nenda zako shetani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu akamwambia, nenda zako shetani, kwa sababu imeandikwa, sujudie na kumwabudu Bwana Mungu wako yeye peke yake.
Nafikiri umeelewa. Nafikiri umeelewa, ipo kwenye kamera.
Sema amen. Sema, Yesu, niko hapa tayari kulipokea neno lako, na pasipo wewe siwezi kufanya lolote.
Eh?
Jioni ya leo nahitaji nguvu za kunifikisha mahali ambapo umekusudia. Kwa neno hili ukawe mtesi wa watesi wangu. Kwa neno hili ukawe adui wa adui zangu. Kwa neno hili wanaonibariki wakabarikiwe. Kwa neno hili wanaonilaani wakalaaniwe. Nafunga hila za shetani, wafalme na mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Libariki neno lako sasa kwa jina la Yesu, sema amen. Mpe Yesu makofi, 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 makofi. Mungu awabariki sana wote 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 mliofanya kazi njema. Sema amen. Amani iwe kwenu. Leo nataka nizungumze ujumbe unaoitwa mwana wa Mungu. Ni ujumbe mfupi sana. Ujumbe unaitwa mwana wa Mungu. Sema amen. Hebu wote tuseme mwana wa Mungu. Ni ujumbe rahisi sana.
Tuongezee mwanga.
Mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu wa pekee. Lakini Biblia inasema wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wote kwa ujumla kufanyika wana wa Mungu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha, watoto wa Mungu sisi. Leo nataka nizungumze juu ya mwana wa Mungu. Biblia inasema siku hizo Roho Yesu alipandishwa nyikani na Roho ili ajaribiwe na Ibilisi. Alafu akafunga siku 40.
Mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Yesu alikuwa na njaa kwa sababu alifunga siku 40. Na zile siku 40 alizokuwa amefunga haziwezi kufananishwa na siku tunazofunga sisi. Wakati mwingine yeye alifunga siku 40 mchana na usiku akiwa hali, mwisho akaona njaa. Biblia inasema kwa sababu alikuwa na njaa, siku 40 ni nyingi, sio kama zetu sisi. Ukifunga leo labda siku moja mbili, jioni unajaza miogo ya kutosha ili yamkie kesho kutwa. Kama sio miogo, unatumbukiza sembe, unahakikisha ile sembe imekaa, inaweka doria ya siku 3 mfululizo. Ni kama mfungo wa chatu, akishakula nyoka yule, akishakula mbwa, anaweza akakaa mahali akaseto tu au mbuzi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Yesu Kristo, Biblia inasema alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, akaona njaa. Akiwa ana njaa, mjaribu akamjia. Shetani akamjia kuja kumjaribu. Kwa nini? Kwa sababu shetani alitumia mazingira aliyonayo Yesu ili kumjaribu. Shetani hawezi kwenda kwa mtu mpaka mtu amemtengenezea mazingira. Usipotengeneza mazingira, shetani hawezi kuja kwako. Ukiona anakufuatafuata sana, fuatilia sana mazingira ulionayo, hakikisha yako safi. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo shetani alipogundua Yesu ana njaa, akatumia mazingira aliyonayo mtu ili kumjaribu. Hawezi kumjaribu kama mtu hajamtengenezea mazingira. Hawezi kukujaribu. Na Biblia inasema mtu hujaribiwa kwa sifa zake. Kama una sifa za kujaribiwa, hautajaribiwa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mwambie mwenzako, ukiona unajaribiwa, una sifa za kujaribiwa. Naona mnielewi. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja. Ukiona unajaribiwa, una sifa, maana Biblia inasema mtu anajaribiwa kwa sifa zake. Kwa hiyo alipoona ana mazingira ya njaa, akaja kumjaribu. Lakini kila alipokuwa anamjaribu, anamwambia ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Tunarudi kwenye ujumbe wangu. Kila alipokuwa anamjaribu, anamwambia ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Hii inaonyesha kwamba Biblia ilifupisha tu, huenda aliongea hata mara 100, lakini imeeleza mara mbili tu, mara kadhaa. Kila alipojaribu anamwambia ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Kwanza alipomwambia akamwambia amuru mawe haya yawe mikate. Amuru. Yesu akamwambia mtu hataishi kwa mkate tu. Ili aishi sio lazima ale mkate. Ili aishi sio lazima awe mzinzi. Ili aishi sio lazima awe mlevi. Unajua wengine wanasema huwezi kuishi lazima uwe mzinzi. Wengine wanasema huwezi kuishi lazima uwe mlevi. Wengine wanasema huwezi kuishi maisha lazima uwe na tabia fulani. Na wengi hawaamini tunapowaambia tumeokoka sisi, hawaamini. Wanafikiri tuko kama wao ambao hawajaokoka. Sisi tumeokoka, Yesu tumempokea, tunamwamini na mbinguni tunakwenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tumetangazia dunia yote, kama ni mademu wanajua tumeokoka. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Mademu yote ya Tanzania anajua Ndulile kaokoka, huyo msimguse. Jina la Bwana libarikiwe sana. FFU wanajua ameokoka, msimguse. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Yaani lazima ujulikane, usijifiche. Kuna wengine wanajificha wakidai kwamba kwani lazima ujulikane ukiokoka.
Lazima ujulikane, kwani lazima wakujue? Wokovu si siri yako. Sikiliza, hakuna wokovu wa siri, hakuna wokovu wa chumbani chumbani, hakuna wokovu wa bafuni bafuni. Mademu wote lazima wajue umeokoka. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Walevi wenzako wajue umeokoka, wala rushwa wenzako wajue umeokoka, wavuta madawa ya kulevya na bangi wajue umeokoka. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Hakuna wokovu wa sirini, hakuna wokovu wa gizani gizani. Wokovu ni peupe, wokovu ni wazi wazi. Wokovu sio bangi, bangi ndio sirini. Wokovu sio uzinzi, uzinzi ndio sirini bwana. Wokovu sio uchawi, wokovu sio madawa ya kulevya. Wokovu ni nuru. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Biblia inasema huwezi kuwasha taa alafu kaiweka chini ya kiango. Taa inawekwa peupe, watu wote waone, wamtukuze Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna wokovu wa sirini sirini, hakuna wokovu wa chumbani chumbani. Wewe ukiona unajificha hujaokoka. Ukiona unaficha hata Biblia hujaokoka. Ukiona unashindwa hata kujieleza mbele ya watu jue hujaokoka bado. Tuliookoka tunajiweka wazi peupe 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 peupe, kila mtu ajue tumeokoka. Amenifurahisha rafiki yangu pale. Ulikuwa wapi wewe? Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Potea. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tulikutana na viroja vingine kwingi tuna huyu jamaa. Siku mwingine akaja akafanyaje huko nini na nini? Kutishia siku gani vya chawi na nini. Basi sina hiyo muda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Yesu akamwambia mtu hataishi kwa mkate tu. Mwingine anafikiri huwezi kuishi bila kuacha pombe. Sio kweli. Anafikiri huwezi kuishi bila kunywa pombe. Hapana, sio wote sio walevi kama wewe. Sio lazima tunywe pombe ndio tuishi, hapana. Sio lazima kabisa. Wala sio lazima. Na Biblia inasema walevi hawataurithi uzima wa milele. Jina la Yesu libarikiwe sana. Walevi hawataurithi uzima wa milele. Mbinguni huwezi kwenda. Kule hakuna habari ya pombe. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hayo mambo ni hapa duniani. Sisi tunaongelea mambo makubwa ya kule tunakokwenda, siku za milele na milele. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha tutakakoishi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo Yesu akamwambia mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mtu anaweza kaishi kwa neno. Unajua neno ni nani? Ni Yesu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Mtu akiwa na Yesu anaweza kaishi. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Akiwa na neno, Yesu ndiye neno. Mpe Bwana makofi ya furaha na shangwe. Wengine wao wanamuita Yesu tamko la Mwenyezi Mungu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Nilikuwa nasoma dini za ulimwengu nikaona naitwa tamko la Mwenyezi Mungu. Najua sisi wana theolojia tunasoma somo moja ni baya sana, linaitwa dini za ulimwengu. Mimi sikulipenda, kwangu ni baya sana, ila kwa ajili ya kutusaidia ni zuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa tulikuwa tunasoma huwa ndio maana Yesu akasema wengine wananiita mimi kuwa na. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wengine wakasema wewe Elia, wengine wewe fulani, lakini nyinyi mnanihitaji. Mmoja akasema wewe ni Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikilize. Kwa hiyo Yesu akamwambia mtu hataishi kwa mkate bali kwa neno. Yesu ni neno. Yesu ni tamko la Mungu. Unajua tamko langu mimi ni mimi. Tamko la yule ni yule. Na tamko la nani ni kauli yake. Ndiye msemaji wa Mungu. Sema amen. Mpe Yesu makofi, makofi, makofi. Yaani nitakuombea tu, hata maiki ikifanyaje mimi nakuombea. Leo nataka nikuombee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hamu ya kukuombea.
Amani iwe kwako. Jina la Bwana barikiwe. Biblia inasema akamletea jaribu la pili. Yesu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Na jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Yesu ni Bwana Mungu mbele ya shetani. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Yesu ni Bwana Mungu mbele ya nani? Akajigonga kifua akasema, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kama Yesu ni Bwana Mungu mbele ya shetani, mapepo, vibwengo, makata, masubiansi, vitu gani havina nguvu kwako. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Ukiwa na Yesu uko salama zaidi. Yesu ni Bwana Mungu. Lakini sasa kila alipokuwa anakuja kumjaribu, kila alipokuwa anakuja kumjaribu, anamuuliza, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Swali pili, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Swali, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Unajua hii statement alikuwa anaongea shetani. Shetani ndiye anayemwambia Yesu, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Sasa statement imekaa kisharishari, kiuniuni, kimashaka mashaka. Hii nataka ni nashindwa kuingia ndani kwamba shetani anatambua sana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu au anatambuaje? Sasa yaani ni kama ametuweka kwenye bracket fulani. Ni kama anamtambua sana Yesu kwamba ni mwana wa Mungu. Lakini hii kama ukiwa kama mwana wa Mungu, sasa manake angesema tukiwa wewe kama mheshimiwa mwana wa Mungu au wewe kama fulani, angesema tu, angenyosha. Lakini ni kama lugha yake kwenye namna fulani. Sasa hapa ndipo ninapojifunza kwamba muasisi wa kupinga kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu ni shetani. Na yeyote anayepinga sera ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu ni mjumbe wa shetani. Biblia inasema kila roho isiyokiri ya kwamba Yesu ametokana na Mungu ni roho ya mpinga Kristo. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa leo ninayo habari njema. Natangaza kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Na kama ni mwana wa Mungu, Yesu Kristo ni Mungu aliye hai. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Kwa maana mwana wa mtu ni mtu, wa nyoka ni nyoka, wa simba ni simba, wa fisi ni fisi, wa chura ni chura, wa mbwa ni mbwa, na mwana wa Mungu ni Mungu mwenye nguvu.
Amen.
Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha.
Amen. Amen, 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 amen.
Jina la Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa natangaza, unajua mwingine apende kusikia Yesu ni mwana wa Mungu. Utasikia Mungu alizaa. Mungu anazaaje? Lakini aulizi ndizi, wewe ndizi mtamu ulizaa. Mume wako nani? Uchumba huu ulilipiwa lini, mahali kiasi gani? Uliza madafu, uliza ndizi, uliza maembe, umezaa sana, mume wako nani? Mimba hii ilitungwa lini? Anauliza Mungu. Ngasa Mungu atakaje kwenye tumbo la mwanadamu? Mimi nauliza wachawi mnakaaje kwenye bundi na mnakaaje kwenye paka na kwenye fisi? Kipi kikubwa, Mungu kukaa kwenye tumbo la mwanadamu au mtu kukaa kwenye fisi, kwenye bundi na kwenye paka? Which is which? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utakuta mtu anaamini kabisa, mtu anakaa kwenye paka. Utasikia yule ni paka mtu. Mtu anakaa kwenye fisi, yule ni paka, yule ni fisi mtu. Mtu anakaa kwenye bundi, yule ni bundi mtu. Bundi wakati mwingine anajililia tu, ni ndege. Wengine wanakula nyama tamu tu. Alafu anapolia huwa analia vizuri tu, utasikia Mungu mkuu. Mungu mkuu. Kingine kanaitikia ni kweli mkuu. Haleluya mkuu. Anasifu tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama wengine wanavyosifu. Kigumu ni kipi? Mchawi kukaa kwenye paka au kukaa Mungu kukaa kwenye tumbo la mwanadamu? Ipi ni biology inayokubalika sana?
Ndio maana shetani ameminya, hataki hata spika iseme vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini leo nataka nitangaze Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Na kama ni mwana wa Mungu, basi Yesu Kristo ni Mungu aliye hai. Ndio maana yuko kila mahali. Ndio maana anaweza yote. Ndio maana anajua yote. Ana nguvu zote. Na Biblia imempa sifa zingine, inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepata mtoto wa kifalme. Uwezo wa kifalme uko mabegani mwake. Naye ataitwa mshauri wa ajabu, ataitwa Mungu mwenye nguvu, ataitwa mfalme wa amani, ataitwa Baba wa milele. Jina la Yesu libarikiwe sana.